Naam, mtazamaji bwana, mambo mapya kabisa yanazidi kutokea huko mitandaoni, na this time around bwana ni kwamba kuna wadada kutoka nje ya nchi ya Tanzania wamejitokeza kuhusiana na issue ya ZUCHU baada ya kuachika. Maana bwana, taarifa rasmi kabisa ni yeye mwenyewe ZUCHU, sio kuachika, kuachwa au kuamua kumwacha DIAMOND. ZUCHU mwenyewe bwana aliamua kutoa hiyo taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini watu wakahisi kama vile masihara, maana aliweka kwenye Insta story yake akaamua kuweka official post and then akarudia swala hilo hilo kwamba yeye na DIAMOND wanafuatilia mchakato wa talaka, yaani wanafuatilia mchakato wa divorce kati yake yeye na DIAMOND. Umeona bwana eh? So kutokana na hizo taarifa bwana, mwisho wa siku ni kwamba mambo yamezidi kuibuka mapya kabisa, na kilichoibuka bwana ni kwamba kuna huyu jamaa, kuna huyu bidada kutoka nje ya nchi, maana mashabiki wa ZUCHU wamereact sana kuhusiana na hiyo issue baada ya ZUCHU kutangaza kwamba ameachana na DIAMOND, lakini pia at the same time Karima Story naye pia amekuja kutoboa siri iliyopelekea DIAMOND na ZUCHU kuachana, ambapo Kari mwenyewe amedai kwamba sababu ya hayo yote kutokea ni kwamba DIAMOND amechepuka na dansa mwingine pale pale WCB, jambo ambalo limepelekea ZUCHU kushindwa kuvumilia na kuamua kuondoka. Sasa basi, kutokana na hivyo ni kwamba wadada mbalimbali wamekuja kujitokeza kulizungumzia swala hilo. Nataka hapa nikuwekee voice usikilize baadhi ya wadau mbalimbali walichokizungumza baada ya bibie Zuhura kuachana na DIAMOND platnumz.
Doris, sijui ndo Nana Doris, ndo tuongee. Mama yangu Doris. Na DIAMOND wameachana, mtasubiri sana, tumesubiri mmeachana. Unajua mimi nilipata kihinti ile video ya Ululu Feme, mara kwanza aliigiza na ZUCHU, alafu mara pili naona DIAMOND kaigiza na mwanamke mwingine, nikasema hapa kuna jambo haiwezekani. Haya hayo hapo, namkuta ZUCHU anaimba kila siku nasema shetani ni wewe, ni wewe, ni wewe, sijui ni wametendwa matajiri sembuse mimi. Haya, pole sisa, tulikwambia hapo ulipopakanyaga sipo, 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 pole. Stroll ya nini? ZUCHU na DIAMOND wameachana, ndo matajiri sembuse mimi. Haya, pole sisa, tulikwambia hapo ulipopakanyaga sipo, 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 pole. Stroll ya nini? ZUCHU na DIAMOND wameachana, mtasubiri sana, tumesubiri mmeachana.
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update ambayo amekuja nayo Karima Story. Bwana, mambo ni mazito, mambo ni mazito, mambo ni ya moto, sio kawaida huko mtandaoni. Bwana Kari amekuja na shangwe, shamra shamra. Kama unavyojua bwana Kari, kukiwepo na matukio kama hivi, yeye anajisikia burudani kweli kweli kuja kuwahabarisha wadau mbalimbali wanaofuatilia vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. Bwana Karima Story bwana amekuja kutoboa siri moja kwa moja kuhusiana na sababu ambayo imepelekea mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la ZUCHU ambaye ndiye girlfriend official kabisa wa DIAMOND platnumz kufanya hiki ambacho amekifanya, kuamua kutangaza kwamba yeye na DIAMOND wameachana, lakini sio tu kuachana, wapo katika mchakato wa kufuatilia sakata zima la talaka kati yao, yani ndoa kushinei. So Karima Story bwana amekuja kuelezea kwa mara nyingine kama vile kutilia mkazo baada ya kuzungumzia hili swala live kwenye TikTok yake, ni kwamba akaja tena huku Instagram akatilia mkazo na kufafanua vizuri kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea mpaka DIAMOND na ZUCHU kutemana. So bila kupotezea muda, msikilize hapa Karima Story alichokisema.
Jamani, wiki imechangamka hii. Nimeshapata chanzo cha ZUCHU na DIAMOND kuachana. Nasikia raha mimi. Jamani, sio kwamba mimi nasikia raha ni mambo ya watu labda akivurugika, hapana. Mimi nafurahi ZUCHU amekataa kuwa mtumwa. Hicho ndo kitu kinanifurahisha. Unajua jamani, ZUCHU ni mpole, mstaarabu, alikuwa anamtii mume wake. Yani Sikiza, kwa alipo ZUCHU position yake, yani angeamua kuwa mapepe. Jamani, angekuwa na watu wengi sana, lakini aliamua hataki ya maisha, mimi nataka kutulia na ndoa. Sema kakaangu sasa.
Yaani kakaangu jamani, sio kakaangu tu, hata wanaume wengi wanaokuwa na hela jamani, kutulia ni ngumu. Kwa hiyo sababu ya dada na kaka wa taifa kuachana, bwana kaka kafumaniwa. Watu wengi wanajua oh, sijui ni event ya juzi. Jamani, event ya juzi Diamond alikuwa unaona hayuko huru tayari, alikuwa single, yuko huru kumsimamisha Nana Dolls wacheze, mwanamke yote anaweza kamshika wakacheza. Pale alikuwa tayari ameshaachwa. Na ZUCHU ameamua tu kuweka bayana jana kuambia timu yake ya GPG kwamba tayari ameshaachana, amemalizana na huyo bwana na anaendelea na maisha yake. Wako kwenye process za kufanya talaka. Sababu ni inasemekana eti mmoja wa wafanyakazi wake zimefumwa meseji ambazo alikuwa akiomba hela kwa bwana mkubwa. Ameomba pesa, bwana akamtumia pesa. Ni sio mbaya pesa tajiri kumtumia mfanyakazi wake pesa. Lakini shida ni message zilizokuwa zinaendelea, eti katoto kachanga kananifurahisha sana kitandani. Jesus Christ!
Yeah, so hicho ndicho alichoamua kukiweka bayana Karima Story kuhusiana na sababu, wazungu wanasema reason.
Jamani, mnaniona tayari
Hiyo yani ndo sababu iliyopelekea ZUCHU kuamua kutemana na Diamond mazima this time around. Ni kwamba kumbe mambo bwana ni mazito kweli kweli, lakini pia hapo chini bwana katika caption ni kwamba Karima Story akaweka ujumbe bwana akaweka caption hapa. Nataka nikusomee caption ambayo ameiweka Karima Story hapa chini kuhusiana na huo ujumbe ambao ameutoa. Kari ameandika kwamba dada mnenguaji, Mungu anakuona kaka, najua kabisa kwamba unasema kwamba kaka, najua unaliweza, yamalize mzazi maziwa yanatoka kwa stresi, walikuambia wakina Zari sembuse ZUCHU. Ameandika hivyo Karima Story. Alimeandika kwamba walikumbia, alikuwa nadhani alikuwa anataka kuandika kwamba walikimbia wakina Zari sembuse ZUCHU. So huo ndo ujumbe ambao Kari ameuandika akiwa anaelezea sakata zima ambalo limetokea huko mtandaoni baina ya ZUCHU na Diamond mpaka kuamua kutangaza kwamba wametengana rasmi, jambo ambalo of course it's obvious kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vimewakwaza, vimewakera, vimewadisappoint watu wengi sana huko mtandaoni kuhusiana na hii issue. Maana kama unavyojua bwana ni kwamba huyu mwanadada ZUCHU bwana, inaonekana wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba anampenda mno.